Viongozi na watendaji wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wamepatiwa mafunzo ya itifaki yanayohusu viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, ikiwa ni sehemu ya kuwajengea uwezo wakati wa utekelezaji wa kazi zao, hususani zinazohusisha viongozi mbalimbali wa kitaifa na kimataifa.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo hayo kwa niaba ya Mufti wa Tanzania, mjumbe wa Baraza Kuu la Ulamaa Sheikh Hamid Jongo amesema mafunzo hayo yanakwenda kuwajengea uelewa watendaji na viongozi wa baraza hilo wakati wa utekelezaji wa majukumu yao, hasa panapokuwa na shughuli mbalimbali zinazohusisha viongozi wa kitaifa na kimataifa.
Itifaki maana yake ni nini? Makubaliano ya pande mbili au pande zaidi ya mbili. Sasa sisi tunakuwa na maisha ya kufanya vikao, mikutano, makongamano. Lazima katika kutekeleza hayo lazima kuwe na itifaki. Isije ikawa ukiikosa itifaki, maana yake tutaingia katika uholela, mambo ovyo. Sasa uholela hayafanywi, holela huwa haitakiwi ifanywe na mtu anayeitwa muumini, kwa sababu Mungu amekupandisha juu, kakuita muumini, ya ayyuhalladhina amanu.
Mkufunzi kutoka chuo cha diplomasia cha Dr. Ahmed Salim cha Kurasini, ambaye alikuwa akiendesha mafunzo hayo kwa watendaji na viongozi wa BAKWATA, Abbas Mwalimu, amesema lengo ni kuwajengea uwezo na usimamizi, uandaaji pamoja na uendeshaji wa shughuli za kusimamia viongozi mbalimbali katika hafla mbalimbali za kitaifa na kimataifa.
Waliona umuhimu huo kwamba kuna haja ya kufanyika kwa mafunzo haya kwa sababu ni mafunzo ambayo ni mtambuka, kwa sababu taasisi hizi zinakuwa zikifanya matukio ambayo yanahusisha au ualikaji wa viongozi wa kitaifa, lakini pia viongozi wamekuwa wakisafiri, pengine mashehe na wanazuoni wengine wakienda nchi mbalimbali. Kwa hivyo kuna haja ya kufahamu masuala mazima ya itifaki ili waweze sasa kuendana na utamaduni wa kimataifa, kwa sababu itifaki tunatambua kama utamaduni wa kimataifa ambao haubadiliki, kwa maana unafanana duniani kote.
Wawezesha viongozi na watendaji wetu katika baadhi ya mambo muhimu wanayoyahitaji katika kufanikisha utendaji wao. Suala moja likiwa ni itifaki, kujua itifaki na maslahi ya taifa. Tumekuwa tunapata changamoto nyingi wakati wa kuandaa shughuli za kitaifa au wakati wa kuwaalika viongozi wa kitaifa. Kuna mara nyingi tunapata observation juu ya masuala ya kiitifaki.
Tuongezea murua katika utekelezaji wa kazi zetu za maisha ya kila siku, ya mahafali zetu, shughuli zetu za ndani, shughuli zetu za nje. Zitajengea uwezo viongozi wetu wa mikoa, hatimaye wilaya, kwa sababu kila mahala panapohitajika mkusanyiko wa watu ni lazima kuwepo na utekelezaji wa ukamilifu wa jambo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo ambayo mtazamaji kimsingi ndio sasa.